Utakapofanikiwa kuvuka kile kikwazo ulichowekewa katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Kuna wengine tumewekewa vikwazo tangu tukiwa mimba. Yaani mimba yako inatungwa tulishawekewa kikwazo. Toa hiyo mimba, huyo mtoto asizaliwe. Hicho ni kikwazo cha wewe kuja wapi? Duniani. Lakini huyo mtoto akapambana kule tumboni akazaliwa, na mtoto mwenyewe ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yawezekana shangazi ndio aliweka kikwazo, kwa sababu kaka yao yule aliyompa mimba wao hawajampenda. Sielewa.
Amen.
Yawezekana babu yako na bibi yako ndio waliweka kikwazo, kwa sababu yule aliyemchagua kijana wao au binti yao wao hawakumpenda. Maskini hana kitu, kapuku, kikawa kikwazo cha yeye kuwa naye yule aliyempenda. Ndio maana kuna msemo unasema wale ambao tumewapenda tumejikuta hatuko nao, alafu wale ambao hatuwapendi wao ndio wamelazimisha kutupenda, na kwa kuwa wamelazimisha tukaenda kuishi nao tu kwa lazima, lakini sio kwa sababu ya furaha ya moyo. Maisha yakaanza kuwa ya mvutano. Amen.
Amen.
Na kuna mwingine ameamua kwenda kuishi na mtu fulani ni kwa sababu tu hali zao zinafanana, sio anampenda. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na ndio maana unaona familia nyingi hazibarikiwi kwa sababu miongoni mwao hawaishi kwa furaha. Sasa leo Bwana amenituma akasema, nenda pale kwa watu wangu, na mimi Mungu nitakuja kuwaondolea kikwazo
Amen.
kwenye biashara zao,
Amen.
maofisini kwao.
Amen.
Kuna mtu uko kazini miaka na miaka, watu wanakuja nyuma yako wanapandishwa, wewe umebaki pale pale. Kazi yako kuchukua mafaili kwenda huko kurudi huko, wewe uko pale pale. Kuna wengine hata ukiwaangalia umewafundisha kazi wakati wanakuja kazini, unawapa maelekezo, lakini wao wamekwenda. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Mimi ndo nishaanza hivi, mchungaji ashaomba. Kuna mtu hapa anasema, "Ah, mbona mchungaji ameanza tu hata haombi kwanza kwa ajili ya neno." Mimi ndo nishaanza hivyo. Amen.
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 Mwingine kila inapofika wakati unachumbiwa, na aliyekuchumbia kweli ukimwangalia na sifa za kuwa mume wako, saa ikifika ya kwenda kuonekana kwa wazazi anapotea. Kwa nini? Kuna kikwazo. Naambiaga wanafunzi, hata ukiona umefeli wakati mwingine sio kana kwamba hauna akili. Pale kuvuka pale kikwazo. Nani akikiondoa hicho kikwazo? Ni Yesu peke yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni Yesu peke yake.
Peke
Huyo akisimama mbele yako ataondoa kila kitu kinachozuia usipige. Unashangaa mko kazini pale miaka na miaka, kuna yani kila scholarship inapotokea wanaenda wengine tu, wewe upo tu kama mlinzi wa ofisi, kama mlinzi wa shirika, kama mlinzi wa kampuni, kama mlinzi wa taasisi, hautoki. Maana mlinzi haruhusiwi kuondoka kwenye lingi. Lakini kuna mtu amekuweka wewe kuwa mlinzi wa hiyo taasisi bila wewe kujua kwamba wewe ni mlinzi. Yaani umekuwa kwenye taasisi mpaka jina lako limekuwa na umaarufu kwa sababu hujawahi kutoka. Kila wakija wanakukuta mpaka wamekupa jina kwamba utamkuta. Ulienda sehemu fulani, fulani yule umekuta? Nimekuta. Ah, tulijua tu lazima tukutane naye. Bwana akakuondolea hilo jina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Biblia inaniambia katika kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 35. Ilikuwa siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake mahali fulani, na wakati Alikuwa kule ng'ambo. Biblia ya Marko inasema bahari, ukisoma Biblia ya Luka inasema ziwa. Amen. Akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakachukua chombo wakaingia pamoja na Yesu, vyombo vingine wakaviacha. Chombo ni nani? Ni wewe na mimi. Ndiye chombo ambaye Yesu ameingia ndani yetu. Tumembeba Yesu. Na kwa kuwa tumembeba Yesu, tunakutana na kila aina ya vikwazo. Tusifike kwenye hatima. Kuna mtu hapa kutakiwa uwe hivi kama ulivyo.
Amen.
Muda sana ilitakiwa wewe ndio ubadilishe historia ya ukoo wako.
Amen.
Wazazi wako walipambana kukusomesha, wazazi wako walijinyima, wazazi wako walifunga na kuomba. Kweli mtoto wao kamaliza chuo kikuu, kweli mtoto wao kamaliza degree, lakini matokeo amewekewa kikwazo cha kutokupata ajira.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ndiye naongea naye hapa. Nawe ndio Mungu anataka atengeneze ushuhuda. Nisomee Marko kuanzia mstari wa 4.